Nipo na mtendaji wa kijiji cha Nyarugusu, atajitambulisha na ukumbuka kwamba hili ni kongamano la umoja wa wasanii kata ya Nyarugusu, ambao mpaka sasa hivi tumefika hatua ya kwanza ya kufika katika kituo cha afya cha Nyarugusu. Huyu ni mtendaji wa kijiji cha Nyarugusu. Yes, mtendaji, bila shaka tunahitaji kujua majina yako kwa wasio kufahamu.
Kwa majina naitwa Vitus Isaac Mkumbo, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Nyarugusu.
Yes. Yes, mtendaji, tuko katika kituo cha afya cha Nyarugusu na tupo na wasanii, umoja wa wasanii wanaotokea katika kata ya Nyarugusu. Kwako wewe, kwa hili tukio ambalo wamelifanya unalichukuliaje?
Ni kiufupi ni tukio kubwa kwa sababu ni lengo la wasanii ni kuelimisha, na sisi kazi yetu ni kuelimisha jamii, lakini na nyie ni mmoja wapo mnatusaidia. Kwa hiyo ni tukio kubwa na napenda liendelee kwa sababu yani wananchi wanazidi kuelimika kutokana na nyinyi.
Yes. Bwana mtendaji, tunavyojua kwa jamii zetu zinazotuzunguka kuchukulia usanii hasa kwa background yao wanaotoka ni vigumu sana kuona kwamba wana thamani, kuona kwamba ni wana kitu pia wanakifanya. Kwa hili tukio ambalo wamelifanya, kwako wewe una wito gani kwa wengine au kwa jamii pia ambayo inawazunguka hawa wasanii?
Mimi kwa upande wangu jamii inatakiwa ijifunze kutokana na hichi kitu mnachokifanya, kwa maana hampotoshi jamii bali mnaelimisha jamii. Kwa hiyo na washauri na wanajamii wengine waruhusu kama ni watoto zao, kama ni vijana wao na watu wengine wajiunge na wenyewe wajifunze. Lengo waendeleze kutoa elimu kwa jamii. Vitu vinavyokatazwa viachwe, vitu vinavyokuwa ni sababu ya maendeleo ya jamii basi wavifanye kama nyinyi mnavyofanya. Asante.
Yes, kwa sasa hivi tunachukulia kama sanaa sio huni tena.
Ya, sanaa sio huni, kwa sababu yani sanaa wengi walikuwa wanachukulia kwamba sanaa ni huni, lakini sanaa ni moja ya njia ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo sanaa sio huni. Mimi niwahimize tu wanajamii wawaruhusu vijana wao waliokuwa wanawazuia kipindi hicho waungane kusukuma gurudumu hili kumsaidia Mama Samia kufanya kazi zake, lakini kutangaza vitu vinavyofanyika. Asante.
Asante. Bwana huyu ni mwenyekiti wa kitongoji ambacho tumefikia hivi sasa kwenye zahanati ya Nyarugusu, kituo cha afya cha Nyarugusu. Bwana mzee, shikamoo kwanza.
Marhaba.
Wewe ni mwenyekiti wa kitongoji.
Ndiyo, haina shida.
Kwanza tumekuvamia. Vipi sasa kwa hili tukio ambalo limetokea katika kitongoji chako?
Tukio ni zuri, linaelimisha jamii, inajifunza. Nafikiri ni zuri sana,
Vipi kwa mara nyingine tukirudi tena kwenye hiki kitongoji chako?
inapendeza, na labda mfanye haraka
Fanya haraka.
kurudi tena vizuri kabisa.
Umetupokea vizuri. Bwana huyu ni mwenyekiti wa kitongoji cha zahanati. Tuko na mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Nyarugusu, Msasi Yote. Hilo ni jina langu nililomwita mimi, atajitambulisha na yeye pia. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Kwa wasio kufahamu.
Au mimi naitwa Msasi Yote, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyarugusu.
Naam. Mzee, tumevamia kijiji chako cha Nyarugusu. Vipi wewe tukio hili la wasanii kuja kufanya usafi na kufanya kongamano lao la kuelimisha jamii na pia kuwaona wagonjwa katika kijiji chako?
Ni jambo jema. Kwanza niseme kwamba hamjavamia mo katika majukumu ambayo tayari hata nyinyi yanawalenga kuelimisha jamii. Kwanza ujio wenu umenitia nguvu. Ujio wenu ninaona kwamba ni msaada mkubwa katika serikali pia kuja kupeana bega kwa bega kwa ajili ya kuelimisha jamii na wote ambao ni wanaohusu mambo hayo wapate kuyaacha na wakome kabisa.
Vipi kwa wale wazazi ambao wanafungia vipaji vya watoto wao walioko majumbani, kwako wewe unawapa ushauri gani?
Kuna wazazi kweli wa namna hiyo, wakizitazama tu shughuli zao kwamba ziende, alafu wanawakatalia vipaji watoto wao wasiweze kuendelea. Hayo sawa na kwamba ni mambo ya ujima ambayo yamepitwa na wakati. Kumbe kitu ambacho kinachotakiwa ni kwamba nyinyi mnapoweza kupitisha mbiu hii ipate kuamsha na kuwajenga pia kisaikolojia, na zaidi sana tupate kuhamasika wote ya kuanzia serikali hata vikundi vyovyote mnamoweza kupita wapate kuelewa jambo hili ili wawape vipaji vyao hivyo vimetoka kwa Mwenyezi Mungu, wala sio huu ni usanii, bali ni elimu ya mbali sana ambayo ni kipaji pia na kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Asante mwenyekiti.
Huyo ni mwenyekiti wa kijiji cha Nyarugusu. Mimi hapa ni Street Film. Nyuma ya kamera yuko Amani the Genius. Asante sana.
Endelea kufuatilia akaunti hii ya Joziwe Film Media, na kama bado hujasubscribe basi unaweza ukasubscribe, ukalike na kushare ili uwe wa kwanza pale tu tunapoachia kongamano hili. Karibu sana.